Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Fine, fine.
Hii ni Mbengo TV na tupo na mume wa Maunda Zorro ambaye ni marehemu, kutokana na taarifa tulizozipata jana na leo tupo hapa. Shikamoo.
Mara jambo.
Sijambo, pole sana na msiba.
Kazi ya Mungu haina makosa, mtihani tu ya.
Okay, sawa. Maunda alikuwa mke wa aina gani kwako?
Mimi naweza kusema alikuwa zaidi ya mke, rafiki, mama wa watoto watatu. Yeah. Ndo hayo, mwanamuziki vile vile. Yeah.
Okay, kabla ya kupokea taarifa ya msiba, ulizungumza naye, labda kuna nini alikuambia?
Yeah, actually jana alikuwa na msiba, kuna rafiki yake alikwenda kumzika. Walivyotoka kwenye msiba, mara mwisho mimi navuka darajani, nilimpigia simu kama kwenye saa 3. Kaambia bwana, mimi ndo navuka darajani. Kaambia okay, basi tulikuja hapa tunakula, kwa sababu mke wa Banana alikuwa amekuja kumchukua mtoto wetu wa kwanza. Shule wamefunga, kwa anaenda kujumuika na watoto wa Banana kule. Kwa kaambia hapa ndo tumemaliza kula, ndo mtoto nikauliza, hadi sasa hivi jamani saa 3 hii vipi watoto? Kaambia ndo nani mke wa Banana ndo anaondoka hapa sasa hivi. Ndo muda wa mwisho nimeongea naye. Kaambia basi poa, mimi napitiliza tu nyumbani moja kwa moja. Basi baada ya hapo nimekuja kupigiwa simu saa 4:48. Kuna rafiki yangu ananiambia bwana, nimepita nimeona gari kama ya mkeo. Nikamwambia namba umeangalia? Akaniambia namba haionekani mbele. Na mimi nimepita nimeona tu kwa mbele. Sema nachokumbuka zile rimu nazijua kwa sababu nazipenda sana zile rimu. Basi nikasema okay fine. Mimi sikupani, nikampigia RTO wa Kigamboni, mkuu wa polisi wa Kigamboni. Bahati nzuri nikampata kwenye simu na alikuwa yupo kazini bado. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kuna ajali imetokea. Nimeambiwa na mtu maeneo ya Ungindoni, unaweza kunichekia? Akaniambia kuna ajali imetokea maeneo ya Ungindoni. Hebu ngoja niulize kwenye radio call kama umeweza kuidentify mwenyewe. Nikamwambia okay, hem jaribu. Akaniambia usikate simu na cheki sasa hivi. Kweli akaconfirm, akamwambia bwana, vipi mmeidentify huyo mtu? Akasema ya, uzuri waliona leseni yake na alikuwa na karatasi ya malipo imeandikwa jina lake. Kwa hiyo akaconfirm kwamba bwana huyu ni Helen, kwa sababu jina lake ni Helen Maunda Zorro. Kwa hiyo akaconfirm bwana ni Helen Maunda Zorro, kweli amefariki. Baada ya pale mimi kwa sababu nilikuwa nishafika nyumbani, nikapata simu nyingine kutoka kwa kakangu mkubwa. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia bwana, please naomba usitoke sasa hivi kwa sababu unaweza kusababisha ajali nyingine. Kwa hiyo nikampigia mdogo wangu ambaye anakaa Kijichi. Nikamwambia sehemu hai. Kweli akaiwahi pale, walifanikiwa kutoa mwili kwenye gari, wakaupeleka hospitali, ndio hadi sasa hivi umetunzwa huko. Yeah.
Okay, alipopata ajali Maunda, mauti ulimkuta pale pale au mauti ilimkuta hospitali?
Hapana, mauti ulimkuta pale pale. Alipata bleeding kubwa sana kwa sababu alipasua mshipa mmoja mkubwa sana wa paja. Alivunjika mguu mara mbili na mshipa mmoja mkubwa sana alikuwa amepasua. Kwa hiyo alitoka sana damu. Na jinsi ya kumtoa ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa imebanwa na steering. Kwa hiyo wakabidi wachukue nguvu ya ziada ya kutanua gari ili liweze kumtoa. Kwa hiyo muda ulikuwa tayari umeshakwenda. Mauti ulimpata pale pale. Yaani hadi wanampakia kwenye gari, mauti ulikuwa tayari. Yeah.
Maunda jumla ameacha watoto wangapi?
Watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Rishad ana miaka 12. Wa pili anaitwa Zack ana miaka 6. Na watatu anaitwa Angelo ana miaka, mwezi wa 5 anatimiza miaka 4. Kwa hiyo ni almost like 4 years.
Yeah.
Kuna baadhi ya watoto ambao wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kuwa ni watoto wake kwa sababu aliwahi kuwaposti na watoto waliwahi kumposti. Je, hii ina ukweli wowote?
Yani
Kuna baadhi ya watoto ambao walionekana wa kike na wa kiume akiwaposti kwenye mitandao ya kijamii, ukiwaacha hao wa kiume ambao umewataja hapa.
sijawahi kuona na sidhani kama na watoto wengine, kwa sababu kwa mwanamke huwezi ukasema amesingiziwa mimba, ni lazima mjamzito azae. Labda alikuwa watoto wa rafiki zake, watoto wa ndugu zangu. Umeshaelewa? Sio kama kila mtoto ukimpost maana yake ni wa kwako. Sisi tunaishi kwenye jamii ya Kiafrika, tunatumia extended family. Kwa watoto ni wengi kwenye familia. Mimi kwenye familia yangu nikisema tulete watoto hapa, tunaweza tukaanzisha shule ya chekechea ndogo. Yeah, kwa hiyo sijajua unaongelea specific picha gani na kuposti sijui, yani watoto wako wengi sana. Yeah, lakini watoto kutoka kwenye tumbo lake ni watoto watatu.
Okay, sawa. Ulipopata taarifa ya msiba ulipokea kiaina gani? Kwa sababu ulishasema Maunda ni mtu ambaye alikuwa kama rafiki, mama pia.
Yeah. Actually nilipokea very sad kwa sababu tarehe kama jana, miezi miwili iliyopita, nilipoteza kaka yangu. Na kipindi anaumwa tulimuuguza mimi Maunda nyumbani kwangu, akapelekwa Jakaya Kikwete Cardiac mpaka umauti umemkuta. Nikaona ni kama ni kitu kinajirudia, yani ndani ya miezi miwili napata misiba miwili. Kwa kweli msiba hauzoeleki, msiba tu muone mwenzako amefiwa. Siwezi kuelezea chochote.
Sawa. Kwa taarifa ambazo zipo, msiba maziko yatakuwa Jumamosi ambao ni kesho. Kesho kutwa. Tuwe kama mume wa Maunda, una taarifa gani kuhusiana na maziko rasmi?
Maziko kweli tulipanga iwe Jumamosi, lakini kwa sasa hivi tunaenda kukaa kama familia mbili. Tuliamua kuleta msiba hapa kwa heshima ya mzee, kwa sababu ningeweza kuweka msiba nyumbani kwangu, lakini mzee asubuhi alipopata na hilo pigo akaniomba kwamba naomba nifanye msiba nyumbani kwangu. Nikamwambia sawa, hamna tabu. Yeah, kwa ridhaa yangu mwenyewe.
Sawa, asante. Pole sana na msiba. Mtazamaji, endelea kuifuatilia Mbengo TV ili uwe wa kwanza kupata update zote za msiba ambazo zinaendelea hapa Mji Mwema.